Karibu sana.
Nashukuru sana. From your experience, leo hii tupo na daktari na mchungaji Silas Napegwa. Karibu, karibu katika kipindi chetu.
Asante na wewe karibu sana.
Najua tutapata experience kubwa sana kwa habari ya ujenzi leo. Ya tunajua kipindi hichi kitawafikia watu wengi na kitawafungua macho, wanasema kutoa tongotongo. Daktari, najua wewe umejenga nyumba, umejenga hospitali na baadhi ya majengo, lakini uthubutu wako ni tofauti na watu wengine, na najua sio kazi rahisi kwenye kujenga. Sijajua unaweza ukatuelezea kwa ufupi au the way ulivyoweza mwanzo wako kuthubutu mpaka kufikia hizi target au malengo ambayo umeyafanya katika kujenga nyumba yako na hospitali na majengo mengine mengine. Naomba tu share hii experience ambayo umeipata na kuanzia mwanzo ulipoanza.
Ya, asante ndugu mwandishi wa Wajenzi Professional. Ya, kwa kweli ni jambo ambalo hatuna uzoefu nalo katika maisha ya kawaida, kwa maana toka unapolelewa mtoto ni vitu ambavyo hufundishwi na wazazi, na wakati mwingine unapomaliza chuo, umeanza kazi au biashara, unapata kipato, bado swala kujenga linakuwa katika fumbo kubwa, kwa maana ujenzi unaanza kwenye kiwanja. Kwanza unatakiwa upate kiwanja, na mara nyingi viwanja unavyovipata kwa maisha unaoanza vinakuwa ni vile ambavyo ni vipembezoni mwa mji kwa sababu ya urahisi. Kwa hiyo ukishapata kiwanja, na kama unavyojua viwanja wakati mwingine ni bei kubwa, lakini unaweza ukabahatisha ukapata mtu ambaye ni mwelewa, ukamwambia nakulipa kidogo kidogo na akaelewa.
Ndio.
Lakini linapokuja swala la kujenga, mara nyingi tunachokosea sisi tunaojenga ni kwa sababu tunataka kujenga mpaka umalize, uhamie kila kitu kikiwa kiko safi. Yaani kama vile ulivyopanga nyumba unaikuta na tiles na rangi na nini, ile ni changamoto kubwa. Kwa hiyo waga mwingine inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Lakini kwa mimi niliweza kulishinda hilo jambo kwa sababu moja kubwa. Moja, nilipata fundi ambaye alinielekeza kwamba hatua za ujenzi ambazo ni za msingi, kwamba unapojenga msingi unatakiwa uwe umekamilika. Alafu baada ya msingi basi unaweza ukapata tu hela kidogo ukaweka tofali ukapata. Kwa hiyo aliweza kunieleza kwamba msingi unatakiwa uwe umekamilika. Kwa hiyo nikaanza mchakato wa kutafuta ramani.
Okay.
Ramani ni kitu cha msingi sana kwenye ujenzi. Kwa hiyo akanipigia hesabu ya ramani. Lakini mara nyingi tunapoanza kujenga tunapata changamoto ya kuogopa wale mainjinia ambao wamesoma. Lakini nitakueleza kwamba ina gharama sana, kwa sababu kuliko ambavyo ungemtafuta injinia ambaye amesoma anajua, kwa sababu wajenzi wengi wa mitaani hawajui hesabu.
Sure.
Anakadiria kwa uzoefu. Anaweza akakwambia msingi mpaka ukamilike milioni 3. Ukaenda ukatafuta milioni 3 ukazipata. Ukaja ukajenga ukakuta milioni 3 haijafika pale ambapo ulitakiwa ufike. Lakini pili, viwanja vyetu vingi hapa Dar es Salaam na maeneo mengi haviko level.
Sure.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kuna eneo inabidi msingi ule tofali nyingi, kuna eneo lile tofali kidogo, kuna eneo unatakiwa uweke nguzo, kuna eneo unatakiwa usiweke nguzo. Sasa mafundi wengi wa mitaani hivi vitu hawavijui. Kwa hiyo wanakuta yale mambo unakutana nayo site.
Okay.
Unaambiwa, mimi nilikupigia hesabu ya msingi wa nini unasema wa kozi 3 chini, kozi 3 juu. Sasa hapa unaona ilivyokaa huku inatakiwa iende 6. Kwa hiyo mahesabu unakuta yameshachanganyika. Lakini pili, inakuja bei na matumizi ya simenti na nondo wakati mwingine wa kufunga. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwanza pata mhandisi aliyesoma ambaye anaweza akakupigia hesabu hata kama unataka kujenga, Basi akwambie ni hatua gani za msingi za kuzingatia, kwa sababu kwa mfano mimi katika uzoefu wangu najua kwamba unapotaka kujenga lazima msingi ukamilike.
Okay.
Unaufunga msingi, baada ya kumaliza msingi basi unaweza ukajikusanya nguvu ukaendelea kunyanyua tofali mpaka levo, baadaye ukafunga ile linta ya juu ukamaliza. Hizo hatua zingine ni za taratibu taratibu, lakini hatua ya msingi kujenga ni lazima umalize yote mpaka ufunge mkanda, kwa sababu wakati mwingine inaweza usipofunga mkanda inaweza kanyesha mvua ukashangaa ule udongo ulio ndani unaanza kutanua msingi, unaanza kucrack. Kwa hiyo hicho ambacho ndicho nimekipata kwamba mwanzo wakati naanza nilikuwa nafikiri kwamba ni lazima ujenge nyumba kuanzia chini mpaka juu, lakini unaweza ukaenda kwa hatua, kwa phases.
Sasa katika experience yako ya kujenga nyumba kwa kutumia ramani, najua zipo challenge ambazo zinatokea wakati mwingine ramani inabadilika. Hebu share na sisi experience kwenye hiyo eneo.
Ya nina uzoefu kwa sehemu ambao mara nyingi tunapojenga nyumba, hasa hizi nyumba unazoanza kujenga, uzoefu unakuwa upo. Na uzoefu ni gharama, na sisi mara nyingi tunaogopa kulipa ugharama kwenye uzoefu wa watu au kwenye taaluma za watu, na ndio maana hata kwenye uinjinia unakuta tunapenda wale mafundi wa mtaani, madaktari, tunaweza tukaenda tukasema naumwa, ngoja nikanunue dawa tu, kumbe unazidi kujiumiza, kwa sababu hatutaki kulipa gharama kwenye elimu yenye ujuzi na taaluma. Kwa hiyo mara nyingi tunaenda kununua, tunaenda kwa mtu unamwambia bwana, nataka ramani ya nyumba fulani, au unaenda kwenye mtandao unatafuta picha ya ramani fulani, unamwambia mtu akutengenezee ramani ya vyumba fulani nyumba fulani, anakutengenezea. Lakini once unapokwenda site, ile setting ya ile nyumba inakuwa ni gharama kubwa zaidi kuliko ambavyo ungempeleka injinia akaiona site akakushauri jinsi gani ya kutengeneza ramani au akakutengenezea, inakuwa ni gharama nafuu zaidi. Kwa mfano mimi nilipotengenezewa ramani, ilikuwa ni ramani ambayo nilikuwa nataka nyumba ya kawaida, lakini akanitengenezea na kweli nikalipa bei ya ramani.
Okay.
Ilipokuja site kuijenga ile nyumba ilishindikana, kwa sababu kiwanja kilivyokuwa kimekaa hakikuwa level na ramani inataka iwe level. Kwa hiyo fundi akaniambia ili ikae level, upande mmoja itabidi tofali zitoke msingi mpaka tofali tatu kama kawaida, lakini huu upande wa bondeni zinatakiwa ziende tofali kozi 12. Unajua 12 ni unasimama unapotea. Kwa hiyo nikaangalia shape ya lile nyumba, huku linaonekana kama ni godown mpaka juu 12, alafu kule kanakuwa kaivi. Nikaambia sasa tunafanyaje? Kwa hiyo tuliposhauriana ni kwamba mara 10 tujenge underground.
Okay.
Moja tuweke level ili zile kozi 12 badala ya kupotea tu zitumike kama vile ni
boundary ya sehemu ya
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba gharama nzima ya ujenzi ikabadilika.
Totally.
Maana sasa hapo inabidi sasa uanze kuweka nguzo, uanze kuweka nini ambazo hazikuwepo. Kuna gharama ya simenti imeongezeka, nondo imeongezeka, ufundi, mbao, sijui uje kuweka slabu juu.
Slab,
Kwa hiyo ni hasara tunayoipata tunapochukua tu ramani pasipo kumshirikisha injinia ambaye aende kuiona site akushauri ramani gani itakuwa ni cost effective, kwa maana ya gharama nafuu. Kwa hiyo tunajikuta tunaingia kwenye gharama. Kwa mfano mimi ilibidi nijenge underground kwa sababu ya mazingira tofauti na ramani. Kwa hiyo juu nimejenga ramani kama inavyosema, lakini chini kwa kutafuta level inabidi nitengeneze sehemu kama ya paki na vyumba kadhaa kwa watu kulala ili kupata level, ambao ni gharama ambayo sikuwa nayo kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kuna changamoto kwenye eneo la kununua ramani pasipo Kumshirikisha injinia ambaye aje kuiona site yangu.
I say pole sana, najua ndo vitu ambavyo vimekufua leo hii unajivunia angalau kuthubutu, japokuwa maumivu yake ni makubwa, ila kama ulivyotoka kusema kwamba ni bora upate elimu kama hivi tunavyofanya, kwa sababu hautokuwa mgeni kabisa.
Ndio.
Najua kuna kitu yamkini siku moja uliamka tu ukaja site ukasema la, kwa kweli hapa nimenawa. Yaani hebu share na sisi ile experience kwamba hichi kitu kilitamani kukukatisha tamaa, au uliona kwamba huu mlima naenda kuvaa sasa, au jambo gani ambalo lilikufanya uone ili huu ujenzi this is too much?
Ya, mimi niseme neno moja kwanza, nianze kwa kusema ujenzi kwa baadhi ya watu, sina uzoefu na watu wengine, unapoanza kujenga unatamani kila siku ujenge. Yaani ukifika hapa fundi akikwambia matirio yameisha, utajitafutia tafutia popote ulipo upate upeleke matirio ufanye nini. Yaani ujenzi unakuwa kama kwa sisi tunasema addiction, yani unakuwa unatamani kuona kila siku umepiga hatua.
Addiction.
Hiyo ndio uzoefu wangu ulionao, ni kitu ambacho kinawatokea watu wengi, mpaka wengine wanasema da, wakati unajenga hata chakula wakati mwingine ndani ya nyumba kinaweza kubadilika, lakini ukweli ni kwamba unatamani kila siku upige hatua. Lakini kingine ambacho mimi kilinipa shock kidogo ni kama nilivyokuambia mwanzoni, wakati najenga tulikuwa tuna yale maneno ya watu, mainjinia nini, gharama kubwa nini. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba nilitumia mafundi wa mtaani. Kwa hiyo katika kumwaga ile slabu, kama nilivyokuambia, nimemwaga ile slabu, kulikuwa na makisio ambayo yalikuwa yamefanywa ya nondo, simenti, mchanga, kokoto. Sasa zile slabu zilikuwa zinapishana kidogo, moja hivi moja hivi. Kwa hiyo kilichokuja kunishtua ni kwamba nilikuwa nimeambiwa kwamba ninunue simenti 50 na nondo kadhaa, sikumbuki vizuri, lakini simenti nakumbuka. Nilivyokuwa siku hiyo nilikuwa mwenyewe site, niliona mifuko inavyoisha wakati slabu haijasogea kabisa.
Inateketea.
Kwa hiyo kilichotokea, ilibidi tumwage slabu nusu, tukatishe, kwa sababu mifuko ilipokata hata maduka ya simenti yalikuwa hayapo.
Yashapungua.
Lakini hata ingekuwa wazi, bado bajeti yangu mfukoni ilikuwa hairuhusu, kwa sababu kama nilivyokuambia, mafundi wengi wa mtaani kupiga hesabu ni changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ikabidi upande mwingine wa slabu nijitafute tena nije kumalizia. Kwa hiyo hiyo kitu kwanza ilinifanya mimi niseme kama nisingekuwa site, labda yamkini tungepelekana na polisi na fundi, kwa sababu nisingeamini kwamba imeisha.
Oh.
Lazima ningesema umeniibia. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba siku hiyo nilikuwa site, nilijionea mwenyewe mfuko mmoja mmoja unapigwa. Naona tu mashine ya kunani kuchanganya zege hiyo tu inaenda paka mifuko inateketea na slabu imebaki nusu. Kwa hiyo changamoto kubwa ndiyo hesabu. Hesabu kwa mafundi wengi wasio wale ambao ni wa taaluma ya uhandisi ni ngumu sana.
Sasa of course na najua kuna wengine kama hatua kama hiyo inamshtua, ameshakopa benki akitegemea kwamba nyumba yake imeisha, afu anakuta nyumba nusu. Kama unavyosema unaweza kumpeleka mtu polisi kweli. Sio kila kitu ni maumivu, najua kuna sehemu nyingine ulienjoy. Kuna vitu na katika site unaweza kawa ulienjoy au uliviona, vilikupa hamasa, au vile uliamua tu kusema this time hii moment kidogo nimeenjoy. Ni kitu gani ambacho ume experience kwenye aspect kama hiyo?
Ya, mimi ninaweza kusema neno moja, nilienjoy kwenye ujenzi kwa maana ya kwamba niliweza kugundua moja ya vitu ambavyo wengi hatuvigundui. Kwanza, ujenzi kama ujenzi, kwa sababu ya ile picha tulionayo tunafikiri kwamba ni kitu ambacho lazima uwe na keshi kubwa sana mfukoni.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho nilikuja kuenjoy, na ndio maana baada ya hapo nilikuwa nimejenga nyumba Kadha wa kadha, ni kwamba nimegundua kwamba ujenzi ni kitu ambacho ni kama vile unavyoenda kuweka hela benki tu, kwamba unaweza ukajenga kwa kiwango chako cha milioni 3, ukaenda ukapumzika, ukipata 300,000, 400,000, unatafuta fundi, unajenga kwa 300,000, unamaliza, una nini. Kuna zile hatua ambazo huwezi kwenda taratibu mpaka umalize kila kitu. Kwa mfano kama hivyo nilivyokuambia, msingi na kupaua. Lakini the rest part ya ujenzi unaweza ukaenda tu ukajenga tofali zako za 300,000 ukamaliza, ukatulia, ukajikusanya, ukapata laki ngapi, ukamaliza, ukaweka linta yako kutokana na hela yako ulionayo, linta unataka kujenga yote. Kwa hiyo nikagundua kwamba ujenzi ni kama vile unavyoenda benki. Benki unaweka kile ambacho unataka kusave.
Sure.
Na ujenzi ndivyo ilivyo, kwamba unajenga kutokana na kiwango cha pesa ulichonacho. Usisubiri mpaka ijae, si ndio? Yawezekana uwezo huo ukawa hauna au yakatokea mambo mengine, lakini ukishamaliza msingi wako basi unaweza ukajenga tu. Leo na 200,000, fundi na 200,000 hapa, mnaenda kununua matirio nini, mnaweka 200,000. Kwa hiyo kama unajenga kadiri ambavyo pesa unayo. Kwa hiyo hiyo imenisaidia mimi sana na ujenzi upotezi. Kwa mfano wakati ule sisi tunajenga nondo zilikuwa shilingi 10,000 milimita 12. Sasa hivi nondo haishikiki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kadiri unavyochelewa kuthubutu kujenga ndivyo ambavyo unakutana na gharama kubwa isiyoendana na pesa yako, kwa sababu tatizo mlipuko wa bei haungoji pesa yako ijae. Pesa ambayo leo ungejenga msingi, ukikaa baada ya miezi miwili mitatu minne, ukienda hadi ya kuangalia material, unaweza ukajikuta inabidi uongeze tena kujenga msingi kwa pesa ambayo labda yamkini kwa wakati ule ungeweza kuja. Kwa hiyo niombe tu kwamba watu, mimi nimeenjoy hapo na nimekuwa na uzoefu huo kwamba ujenzi si lazima uwe na pesa keshi ya kumaliza, unajenga kadiri ambavyo uwezo wako navyo. Ila kama benki wanavyosema, unafungua akaunti yako kwa shilingi ngapi? Wanakuambia ukitaka kufungua akaunti lazima uwe na 20,000. Kwa hiyo ukitaka ujenzi lazima kwanza uwe na pesa ya kujenga msingi umekamilika. Ili ndio akaunti ya kwanza. Huku kwingine kote utajenga kadiri ambavyo una hela.
Natamani tupate experience yako wakati unaanza ujenzi. Natamani kujua ulikuwa unawezaje kurekodi gharama, kuregulate au kutengeneza bajeti yako, kwa sababu unajua ukiwa unafanya kazi mwenyewe kwa usimamizi lazima ujue bajeti, lazima ujue una target yako, unatokea wapi unaenda wapi. Hebu share na sisi experience katika hiyo aspect
ya kurekodi. Nilitamani kujua ili nijue nyumba nimeanza kujenga kwa shilingi ngapi mpaka namaliza. Lakini alikuwa zoezi rahisi sana. Kwa sababu nilirekodi, lakini baadaye unakuta vitu vinachanganyika. Unakuta msumari huku tarehe 1, tarehe 2 tena sijui nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi moja ngumu kidogo. Kwa hiyo zoezi la kurekodi ilifika sehemu nikaacha kabisa, nikaacha wala sikuweza kuendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo ukiniambia leo nyumba yangu ina gharama gani, nimeijenga kwa shilingi ngapi, sijui.
Okay.
Ila tunachojua naingia ndani vizuri nalala na kutoka. Lakini always nafikiri kwamba ukitaka kujua gharama vizuri ni wale ambao wana wataalamu wahandisi ambao wanatengeneza BOQ wanaita wenyewe. Nafikiri ni njia rahisi sana, kwa sababu sisi tulioanza kujenga kwa kutumia wa mafundi wa mitaani hatukuweza kulifanya, lakini uzoefu huo ndio ulionipelekea nilipojenga mara ya pili nianze kutumia wahandisi, na ikanisaidia kwenye mambo mengi.
Okay.
Moja, ilinisaidia kwa sababu mhandisi ni mtu ambaye anafanya kazi iliyo ndani ya taaluma yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo atakupa makisio yanayoendana na kile ambacho anajua anakwenda kukitumia. Sana sana vitakavyobadilika ni kwa sababu ya soko.
Kwamba leo labda mlipiga simenti kwa shilingi 15,000, kesho imebadilika imekuwa 16,000. Mlipiga usafiri labda material 30,000, ukaenda kule kuongea akakwambia 40,000. Ni vitu ambavyo havishtui sana. Unaweza ukaona kwamba mabadiliko yanaweza ikawa ni kati ya 1,000 10,000, kuliko unaletewa shock, budget imebadilika karibuni milioni 3 nzima. Kwa hiyo ili nipo uzoefu huo. Kwa hiyo ujenzi wangu wa pili nikawa natumia wataalamu ambao ni wahandisi. Lakini kingine ni kwamba changamoto kubwa ni ya wizi wa material site. Waswahili wanasema acha kazi ufanye kazi, kitu ambacho ni kigumu, ya kwamba ama sivyo unaweza kujikuta unajenga weekend tu, kwa sababu unapokosa mhandisi au kampuni na kusimamia mambo yake, mara nyingi inabidi wewe ndio ucheze kona zote, uangalie material, ufanye nini, kitu ambacho kinakuwa ni headache hapo hapo na majukumu yako ya kazi ya nini. Kwa hiyo unapokuwa na wahandisi na kampuni, wewe unachojua ni kwamba unakabidhi pesa, material yeye anapotafuta atajua mwenyewe, vinafikaje site atajua mwenyewe, analindaje material atajua mwenyewe. Kwa hiyo inakupa unafuu mkubwa katika ujenzi, kiasi kwamba kazi yako inabaki ni kutafuta pesa na kukabidhiwa mali yako, mengine anajua mwenyewe.
Okay.
Lakini unapotumia mafundi wa mitaani, inabidi sasa hizo riski zingine zote uzibebe wewe, kitu ambacho kwa kweli ni changamoto.
Maybe.
Wakati mwingine inabidi tujenge wakati upo likizo, unajua mwezi fulani nitachukua likizo ya mwezi mzima, basi nitakimbiza ujenzi. Au tarehe fulani, kuna sikukuu tarehe fulani, jamani, jamani tuende tukajenge tarehe fulani, unajenga sikukuu au weekend, kitu ambacho kinakuwa ni changamoto kwa kweli. Uaminifu ndani ya jamii yetu ni ndogo, lakini unapokuwa na kampuni unajua kwamba huyo mhandisi na kampuni yake, mimi nimemkabidhi vitu vyangu vyote, yeye ndio atakayeshughulika na hizo riski zingine, na kama itatokea uharibifu wote unakuwa juu yake mwenyewe. Kwa mfano, nimewahi kujenga mimi nyumba, ukuta ukajikuta ukuta umekaa vibaya, inabidi ubomoe. Ile riski inakuwa juu yangu mimi. Lakini anapojenga yeye mhandisi, ina maana anapokuwa amekosea, ile ni juu yake yeye, haipo tena kwangu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Kwa maanake kwa kuzingatia ubora na kuzingatia ile swala zima la kazi kuwa nzuri, ni bora kutumia mainjinia au kampuni. Tunashukuru sana. Ya, labda kama una advising nyingine, kwa sababu leo kipindi chetu tunaongelea kwa habari, tuna share experience ya ujenzi. Labda kama kuna kitu ambacho unatamani ku advise watu, kwa sababu ni kitu ambacho ume experience pia.
Ya, niseme neno moja, niseme kwamba niwatie moyo wale ambao wanatamani kujenga. Mimi wakati ninaanza kujenga, kuna vitu ambavyo vilinitia moyo, si katika ujenzi, lakini vilinitia moyo kwamba nilikuwa ninasali kanisa moja ambalo nilimkuta kijana mmoja, yeye biashara yake ni ya kutembeza vyombo. Lakini kilichonifurahisha kwa huyu kijana, anatembeza vyombo, anapata pesa, lakini yupo kwake. Yaani ana kiwanja chake na ana nyumba yake. Na nyumba ile kaijenga kwa kadiri ambavyo ya uwezo wake. Kwa hiyo ninachotamani nizungumze ni kwamba nyumba ni rahisi kujenga, ila unataka kujenga nyumba ya gharama gani? Ziko nyumba ambazo kwa mwonekano wa nje ni nzuri na ni family size, lakini kwa gharama nafuu. Kuna nyumba zingine za namna hiyo hiyo, lakini gharama ni kubwa. Kwa hiyo ninarudi pale pale kwamba kwanza uthubutu, pili tafuta wataalamu wakuambie kwamba kwa bajeti ulionayo ukijenga nyumba ya design hii utafika mwisho vizuri pasipo stress.
Lakini ukianza tu labda una bajeti ya hela fulani alafu unaanza kujenga, unaweza ukaikuta imeisha alafu haujafikia mwisho. Kwa hiyo ni vizuri kukaa na wataalamu wahandisi kama nyinyi ambao unakaa na mteja wako akwambia, bwana, mimi na shilingi milioni 20, milioni 10 natamani kujenga. Okay, unamuuliza, anakwambia kwa hela yako unaweza ukajenga kitu fulani, kwa hela yako unaweza ukajenga kitu fulani. Kwa hiyo ni rahisi kupigiwa hesabu na kujua kwa pesa yako ulionayo unaweza kufika wapi. Kwa hiyo huo ndio uzoefu ambao ninatamani kushare na kuambia watu wasiogope kujenga. Kujenga ni kama chakula tu, kwamba unataka chakula gani kwa bei gani. Huwezi kwenda kwamba nataka buffet wakati hela yako wewe ni ya kwenda kununua chips kuku. Lakini aliyekula buffet na chips kuku wote wameshiba. Kwa hiyo ujenzi uchukuliwe kama bidhaa, unainunua kwa kadiri ambavyo kipato chako kinaruhusu.
Okay. Nakushukuru sana. Leo tulikuwa tuna ndugu yetu daktari na mchungaji Silas, na kipindi hichi kimekuwa sponsored na Wajenzi Professional, kipindi cha experience. Tuna experience ya vitu ambavyo watu wamevipitia katika ujenzi, na tunakushukuru sana daktari.
Asante sana ndugu mhandisi wa Wajenzi Professional.
Tutakuja hospitali, tutakuja na kanisani kwako pale Kifuru.
Ya hospitali sipendi sana umwe mhandisi, ila kanisani uje, maana nataka urithi ufalme wa mbinguni.
Amina, nashukuru sana sana. Na leo tulikuwa tuna daktari na mchungaji Silas Napegwa, na kuna vitu ambavyo nimevipata mimi mwenyewe, kwa sababu unajua ukipata mtu mwenye experience atakupa vitu vingine nje ya professional, kama anavyosema kwamba kuna wakati mwingine unatakiwa ujue kwamba ujenzi, kwanza nimebeba kwamba ujenzi sio vita, lakini cha pili ufanye kile ambacho una uwezo nacho, kama chakula. Amesema kwamba unaweza ukachukua buffet la pale Kempinski, mwingine anachukua chips kuku ya Tandale, lakini wote wamekula na siku ya kesho watu wanaiona. So ni kitu ambacho nimekibeba kizuri, lakini vingi ambavyo tumevichukua kutoka kwake ni experience yake ya ujenzi. Tunashukuru sana. Hiki kipindi kimedhaminiwa na Wajenzi Professional. This is for your experience. Karibuni sana.